Karibu sana katika kipindi chako cha kilimo na mifugo. Leo ni siku nyingine tena, panapo majaliwa, upo na mimi Mr. Remmy. Leo ninakuja kuelekeza wewe ambaye ni mfugaji, aidha unaanza kufuga kuku au umekuwa mfugaji wa muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya umekuwa ukifanikiwa kuambulia hasara. Sasa leo nataka nikwambie ni wapi unakwama ndugu yangu. Usiende mbali, nakuletea vitu vitano ambavyo vitakupa ufahamu wa kwamba je, huwa ninakwama wapi na nijikwamue vipi ili niweze kuipata ile faida nayoilenga katika mradi wangu. Zipo sababu nyingi sana ambazo zinaweza kukupelekea biashara yako kuferi au mradi wako kukupa hasara badala ya faida. Sababu ya kwanza ni ukosefu wa mtaji wa kutosha. Ukosefu wa mtaji wa kutosha unaonekana pale ambapo una biashara imeshaanza. Umeanza biashara ya kufuga kuku, umeamua kuanza mradi, umeshajenga mabanda, umenunua chakula, lakini baadaye baada ya kufungua biashara yako unaanza kufuga tu, unagundua kwamba kitu fulani kinakosa, kitu fulani kinapungua, mara huna hela ya chanjo. Hapo inaonyesha kwamba hujajipanga, hukuandaa fedha ya kutosha kwa ajili ya kukidhi yale mahitaji muhimu sana ambayo yanakufanya uweze kufuga kuku na kufikia kile kiwango cha uzalishaji ambacho umekilenga. Kwa hiyo ukihitaji kukwepa hii hasara, jitahidi kabla hujaanza kufuga kuku, andaa pesa ya kutosha, andaa budget, na ni vyema sana ukatengeneza business plan au mradi ambao utakuwa unaonyesha gharama zote ambazo zinatarajiwa kuwepo, ikiwemo chanjo, gharama za vyakula na mahitaji mengine yote ambao kuku wako watahitaji mpaka kufikia ule muda ambao wanaenda sokoni, wawe ni wa mayai au ni wa nyama. Jambo la pili ni ukosefu wa ujuzi. Umeamua kufuga kuku lakini haujui kuku ni nini. Mtu mwingine anaweza kana nafikiri kwamba kuku labda ni kama mbuzi, hajui kwamba kuku ili afugwe vizuri akupe faida anahitaji nini na nini. Unataka kufuga kuku wa nyama, kuku wa nyama ana utofauti gani? Ufugaji wake unatofautianaje na kuku wa mayai? Ni vema, sio lazima uwe umesoma kuku kwamba labda umesomea kuku ndio ufuge kuku, hapana. Lakini kuwa na utaalamu kidogo, ujuzi wa uelewa kidogo kwamba kuku anafugwaje, anahitaji mazingira gani, anakula chakula gani, anatumia ni muda gani unamchukua mpaka afikie kiwango fulani cha ukuaji, anataga mara ngapi kwa siku, vitu vyote hivyo ambavyo vinahitaji, anahitaji mwanga, anahitaji joto na vitu vyote ambavyo vinapelekea kuku wako kuweza kukua. Ukiweza kuvijua hivyo, itakufanya kukwepa hasara kwa sababu tayari utakuwa unafanya kitu ambacho unauelewa juu yake. Bila kufanya hivyo, utajikuta kwamba umeleta kuku, badala ya kufuga kuku umeishi na kuku. Unapata hasara kwa sababu ya biashara yako iko sehemu gani. Namaanisha nini? Namaanisha mahali ambako umechagua kuweka mradi wako. Wewe unazalisha kuku wa mayai, halafu umepeleka mradi wako kijijini ambako karibu wananchi wote walioko mahali pale wanafuga kuku wa kienyeji, na kila mmoja ana uwezo wa kuzalisha mayai na nyama za kumtosha katika familia yake. Maana yake inamaanisha kwamba soko la mayai kidogo lipo chini, haliwezi kufanya wewe ukue kibiashara. Kwa hiyo kabla hujaanzisha mradi wako, ni vema ukachagua sehemu ambayo unajua kwamba je, kitu unachokizalisha nitakiuza wapi, soko langu liko wapi. Ukizalisha wakati hujajua kinaenda wapi, pia bado itakuwa ni hasara. Lakini pia mahali ambapo umeweka biashara ni hasara kwa upande wa pili. Achana na mambo ya soko, achana na nitauza wapi, lakini je, vile vitu vinavyohitajika nitavipata kwa wakati? Kuku anahitaji chanjo labda siku ya 7, chanjo nitaweza kuipata kweli siku ya 7 iwepo? Au itahitaji nisafiri kilomita zaidi ya 200 kwenda mjini ndio nikanunue chanjo? Vitu vyote kama hivyo bila kuvifanyia upembuzi yakinifu mapema kabla hujaanza mradi wako vitakupelekea wewe kupata hasara. Sababu ya nne ambayo inakusababisha wewe usipate faida ni ukuaji usiotarajiwa. Namaanisha nini? Ukuaji wa mradi. Umeanzisha mradi wako wa kuku labda 50, labda niseme ni mradi wa kuku wa kienyeji, umeruhusu kuku wazaliane, haujaweka maandalizi ya kwamba mradi unaweza ukakua, haujajua kwamba mradi ukikua nitafanyaje. Labda wewe wakati unaanzisha mradi ulijua kwamba labda kwa sababu nina kuku 100 tu wa mayai, watatoa mayai tu 100, kwa hiyo nitaweza kuwauzia hata majirani. Kitu ambacho ukujua kwamba labda mradi utakuwa, wale kuku utagaji utakuwa ni mkubwa, utakuwa na mayai mengi ambayo utashindwa sehemu ya kuyapeleka. Kwa hiyo watu wengi sana wanapata hasara kwa sababu wanashindwa kuzingatia, wanashindwa kuweka mipango ya leo na kesho. Anaangalia leo tu kwamba leo ninapata nini, anashindwa kuangalia kwamba kesho itakuwaje. Je, mazingira yakibadilika nitawezaje kukabili changamoto zinazotokea? Kwa hiyo ukuaji wa mradi usiotarajiwa umekuwa ni changamoto kubwa sana kwa walio wengi, hasasa wanaofuga kuku, kwa sababu mradi unakuwa ghafla, mahitaji yanakuwa ni mengi, anashindwa kukabili kwenda nayo vizuri. Sasa ili usipate hasara, jitahidi kwamba unapokuja kuanzisha mradi uweke pia malengo kwamba mradi wangu nataka utoke hapa uende wapi. Usiangalie leo tu, angalia kwamba kesho, je, nitakuwa kwenye hali hii au itakuwa imekua au itakuwa imeshuka. Hiyo itakusaidia pia kupunguza Hasara isiyotarajiwa. Sababu ya tano na ya muhimu sana kwa siku ya leo inayokupelekea wewe upate hasara ni changamoto ya soko. Ni bora ukasahau mambo mengine yote, lakini usifanye mchezo katika hili jambo. Changamoto ya soko hapa namaanisha nini? Unafanya biashara. Kumbuka kwamba unapoanzisha biashara, sio kila biashara utakaoifanya utakuwa wewe ndo wa kwanza kuifanya mahali ulipo. Unaweza ukakuta unafanya biashara ambayo ni kazi ya kawaida kwa watu wote wanaokuzunguka, ni biashara ambayo wameifanya kwa miaka mingi, kuna watu wana uzoefu wa zaidi ya miaka 10 katika hiyo biashara. Au ukafanikiwa kukuta kweli ni biashara mpya na kweli ikakiki na ukapata faida. Lakini kumbuka kwamba usipoweka mipango ya kukabiliana na soko, hautaweza kuwini katika biashara unaoifanya, iwe ya mayai, iwe ya nyama. Lakini je, unawezaje kuleta ushindani katika soko lililopo? Unaweza kukuta kweli unafanya biashara ambayo soko lake ni dogo, lakini kutokana na kwamba umezingatia vizuri uzalishaji bora, umezingatia vizuri ubora wa bidhaa wewe unaoitoa, unaoipeleka sokoni, maanake ni kwamba utaweka ushindani ambao wewe kila siku ambako mzigo wako utafika sokoni tayari kutakuwa kuna watu ambao wanauchukua au wengine wanakuja kufuata kabisa farm. Kwa hiyo jitahidi kwamba unapokuja kuzalisha usizalishe tu ili mradi kwamba mimi nazalisha mayai, mimi nazalisha nyama. Angalia nyama yako na nyama ya mtu mwingine, je, zina uwezo wa kushindana mpaka ukauza wewe, au ndio hivyo tena utasubiri Mungu akusaidie?
Ура, Tanzania!
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.